Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu takbiri al-musafiri idha sa'ida athanaya wa shibhaha wa tasbihihi idha habata al-awliya wa nahwaha. Mlango huu wa kupiga takbira msafiri pindi akipanda majabali, njia za kwenye majabali ya thanaya, jamu ya thania, njia moja inaitwa thania, nyingi athanaya. Anasema tariqu dhaiq, njia iliyokuwa ya dhiki, maana sio kunjufu, lakini wanapita watu waweza kupita na wanyama wao. Basi babu takbiri musafiri, mlango kupiga takbira msafiri, idha saida thanaya, pindi akipanda njia zile za majabalini, washibhaha, na mfano wake, wa tasbihihi, na tasbihi zake huyo msafiri, idha habata al-awdiya, pindi akishuka akiteremka kwenye mabonde, wa nahwaha, na mfano mabonde. Rawaina fi sahihi al-Bukhari, tumepokea katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari rahimahullahu, an Jabir, kutokana na Jabir huyu bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, qala, amesema kunna idha sa'idna kabbarna, tulikuwa sisi tukipanda tupiga takbira Allahu akbar. Wa idha nazalna, na tukishuka tukiteremka, sabbahna, msabihi Mwenyezi Mungu tunasema subhanallah. Kwa hivyo na sisi pia hata kama tuko kwenye gari au bodaboda, napanda mlima hivi, utasema takbira Allahu akbar, kishuka utasema subhanallah. Kule Arabuni kule kuna sehemu nyingine Omani, nafikiri zaidi Yemen, kipanda kwenye mlima utakuta pale paandikwa Allahu akbar. Kama inakukumbusha hivi. Warawaina fi sunan Abi Dauda fi alhadithi sahihi, tumepokea pia katika sunan ya Imam Abu Daud rahimahullah katika hadithi iliyo sahihi, alladhi, hadithi ambayo qaddamnahu fi babi ma yaqulu idha rakiba fi dabba, tumetanguliza hadithi hiyo katika mlango wa yale ambayo mtu anasema akipanda mnyama. Hadithi ile iko kule, basi pia hapa inahitajika kuisoma yale muda hadithi ile inatokana nani? Ndio hii hapa hadithi An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwenye radhi na babake, qal, amesema kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa juyushuhu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na jeshi lake ridwanullah alayhim, idha ridwanullah alayhim, idha alau thanaya, wakipanda njia hizo za majabalini, kabaru, piga takbira, wa idha habatu, wakiteremka wakishuka, sabahu, piga subhanallah. Warawaina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, pia tumepokea katika riwaya ya Imam Bukhari na Imam Muslim, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutokana na Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwenye radhi na babake, qal, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, idha qafala min al-hajji au al-umrati, pindi akirudi akirejea kutoka hija au umra. Qala rawi, husema rawi, amesema rawi huyo mpokezi, wala a'lamuhu illa qala al-ghazwi, wala sijui mimi isipokuwa amesema ghazwi, akusema idha qafala min al-hajji au al-umra.
Fahamu rawi mpokea, sio kama kataja idha qafala min alhaji au no, ila kana idha qafala min alghazwi, akirejea kutoka katika vita, sio kurejea kutoka katika hija au umra kama ilivyo ndani ya mati. Sawa. Naam. Kullama awfa ala thaniyatin au fadfadin kabbara thalathan. Naam, kila akipanda, tumefahamu. Kullama awfa, kila akipanda, maana irtafa, kila akipanda ala thaniyati, juu ile njia, naona nimekuja kwa mufrad, ile njia majabalini ile ardhi, akipanda kwenye njia kama hiyo, au fadfadin. Fadfadin amesema hapa sehemu iliyokuwa ngumu, murtafi, maana alghalidhi, sehemu nzito, almurtafi iliyoinuka, min al-ardhi, katika ardhi, kama kilima hivi, kituta hivi kilikuwa kigumu kizito, au fadfadin, au sehemu iliyokuwa ngumu iliyoinuka. Kabara thalathan, pia huja takbira tatu. Thumma qala, kisha usema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa hakuna jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hakuna jinsi ya mshirika wake, lahul mulku, ufalme ni wake, walahu alhamdu, shukrani himdi ni zake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza, wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni mweza, hashindwi. Aibun, ni wenye kurudi, taibun, ni wenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kurudi kwa Mungu, abidun, ni wenye kuabudu, sajidun, ni wenye kusujudu, lirabbina, kwa Bwana wetu, hamidun, ni wenye kuhimidi. Kusoma sadaqa Allahu wa'dahu, amefanya kweli Mwenyezi Mungu kiaga chake, yani ahadi yake aliyotoa anaitekeleza. Wa nasara abdahu, amemnusuru mja wake. Wa hazama al-ahzaba wahdah, na amewashinda kuwafukuza mapote yale yaliyojikusanya katika vita vya Ahzabu ambapo ndio vya Khandaq, mushirikina na wafuasi wenzao wengine katika Mayahudi na wanafiki wote waliokuwa wameizunguka mji wa Madina, ndio Ahzabu. Mwenyezi Mungu peke yake ndio aliwapeperusha akawaondosha, akawapelekea upepo mkali uliokuwa tena una baridi. Naam. Basi wahazama al-ahzaba wahda, na ameshinda mahizbu nini wale ahzabu, yale makundi jamu ya hizbu, mapote yaliyokusanyika peke yake Mwenyezi Mungu. Hii ndio dua alikuwa akisoma Mtume sallam. Baada ya kusema akiwa ashakuja takbira kupanda juu, kisha anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir aibun taibun abidun sajidun lirabbina hamidun sadaqa Allahu wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Hadha lafdhu riwayati al-Bukhari, hii ni lafdhu ya riwaya aliyopokea al-Imam Bukhari rahimahullah. Wa riwayatu Muslim, na riwaya ya Imam Muslim mithlu, mfano wake, illa isipokuwa annahu laysa fiha, kwamba hamna na riwaya ya Imam Muslim wala a'lamuhu illa qala al-ghazw, hii hamna. Kujua alisema idha qafala min al-hajj au al-umra qala rawi, kisha amesema rawi wala a'lamuhu illa qala al-ghazwi. Katika riwaya iliyopokea na Imam Muslim maneno haya hamna. Tayib. Wa fiha, na ndani riwaya ya Imam Muslim rahimahullah, idha qafala min al-juyushi, pindi akirudi kutokana na jeshi, au saraya, pindi likirudi watu kutokana na jeshi, yeye Mtume sallam na jeshi, au saraya, au pote lile ambalo amelipeleka, au alhaji, au saraya jamu ya saria, na juyushu jamu ya jeshi, jamu ya jeshi. Kwa hivyo au alhaji, au kutoka alhaji, au al-umra, au umra. Qultu, nimesema mimi al-Imam Nawawi, na katika riwaya ya Imam Muslim kuna hii wafia ndani ya riwaya ya al-Imam Muslim, idha qafala, pindi akirejea Mtume sallam min aljuyushi, kutokana na majeshi, au saraya, au mapote yale aliyopeleka Mtume sallam au kwenda kwenye vita, au alhaji, au watu wamerudi kutoka hija na yeye mwenyewe Mtume sallam, Umra kutoka umra iko hivyo katika riwaya ya Imam Muslim. Tayib. Qultu, Imam Nawawi anasema rahimahullah, nimesema qawluhu awfa, neno lake ile awfa, kama kaida yake Imam Nawawi rahimahullah, maneno yalikuwa magumu magumu, yeye yachambua chambua akatupa faida yake kwa maana yake tujue kwa uzuri. Sasa na hapa kuna maneno pia yana uzito uzito, anafasiri kueleza. Qawluhu awfa, neno lake awfa maana yake ai irtafa, imepanda kuinuka juu. Wa qawluhu fadfadi, nini fadfadi? Wa bifatil fa'ain, hizi fa zote mbili hapa zina fataha, fad fad, bainahuma dalu muhmala, baina hizi fa kuna herufi ya dali ambayo haina nukta, kuna dali haina nukta, fad fad, kuna dali mbili pia hazina nukta. Kuna dali ya kwanza lakini nasema bainahuma dalun, baina hizi fa mbili kuna dali, dali yenyewe muhmala haina nukta, tena sakina haina sakna, fad fad. Wa akhiru, na mwisho wake dalun ukhra, kuna dali nyingine inakwenda kwa sababu ya irabu tena nafuata, lakini ya kwanza ina sakna, dali ya kwanza. Nini maana fadfad? Wa huwa alghalidhu almurtafi min al-ardi, sehemu iliyokuwa nzito iliyoinuka katika ardhi. Wa qila alfalatu allati la shay'a fiha, mwingine anasema ni alfalat. Alfalat ni kawanda, halina kitu, halina maji, halina mmea, halina chochote, ndio maana falati, ndio hiyo fadfad. Qila wa qila ghalidhu al-ardi dhat al-hasa, dhatu al-hasa. Wengine anasema ardhi iliyokuwa nzito ambayo ina vijiwe jiwe, vijiwe jiwe ardhi ziko namna nyingi. Wa qila alkaladu min al-ardi, sehemu ardhi kwa ngumu, fiirtifai, katika sehemu iliyoinuka, mwinuka kwa mwinuko wake. Warawaina fi sahihaihima, tumepokea pia katika sahihi mbili Imam Bukhari na Muslim rahimahumullah, an Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, kutokana na Abi Musa al-Ash'ari, Mwenyezi Mungu amwe radhi, qala, amesema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Wa kunna, basi tukawa, idha ashrafna ala wadin, tukianza kuchungulia, yani kupanda, ashrafna, tukianza kupanda juu ya wadi, wadi nani bonde, tuanze kulipanda bonde lile, tunapanda hivi toka chini, bonde chini, sasa tuanza kwenda juu hivi. Halalna, tahalili, kusema la ilaha illa Allah, wakabbarna, pia kupiga takbiri Allahu akbar. Wartafat aswatuna, zikainuka sauti zetu, zikawa sauti ziko juu, kila mmoja anatoa sauti. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama, akasema mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnasu, enyi watu, irba'u ala anfusikum, fanyeni upole na sauti zenu hizo. Fa innakum, hakika nyinyi, la tad'una asamma wala ghaiba, hamumuombi aliye kiziwi wala aliye mbali. Innahu ma'akum, hakika yeye yuko pamoja nanyi. Innahu, hakika yeye mnamuomba, samiun qarib, msikivu mno tena aliye karibu mno. Qultu, Imam Nawawi anasema rahimahullah, irba'u bi fathi al-ba'i al-muwahhada, neno irba'u herufi yake ya be hii ina fatha, irba'u almuwahhada maana yake ina nukta moja chini. Maanahu, maana yake urfuqu bi anfusikum, fanyeni upole na nafsi zenu. Haina haja kupiga mayowe mkainua sauti juu. Hapa ndo walipochukua wale jamaa hao wanatupigia kelele kelele hao watakao maarufu hao. Hizi nyiradi tunazosoma sisi za Ramadhani, ashhadu an la ilaha illa anta, piga makelele Tabia mwingine anasema tu ushahidi ni hadithi, Mtume kawakataza maswahaba. Lakini Sayyid Abdullah bin Abbas amesema yeye, kuna hadithi anasema akiwasikia watu msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam washamaliza kuswali, sauti zao wanazisikia nyumbani, kuonyesha kwamba kulikuwa kuna nyiradi msikitini zinatolewa sauti, watu wakitoa sauti. Ufahamu?
Na sisi tunawapa dalili hiyo pia, lakini wao ukiwapa dalili watakwambia dhaifu. Ndio kinga kubwa kuliko ile kwa dhaifu ya kusihi zao wao zimesihi. Wao hutaka aya kwetu sisi, sisi kwa wao sisi tusitaki aya, tusikize maneno yao, maneno yao madhubuti kuliko hata aya na hadithi za Mtume sana. Ile jeuri zao bwana haikusihi, hadithi dhaifu, huyu alipokea hakubaliki, si vitu gani? Kwa hivyo na sisi tuna hoja yetu bwana ya kusoma nyiradi zetu msikitini na kutoa sauti na hoja. Sayyidina Abdullah bin Abbas akisikia nyumbani akijua yeye sasa watu wamemaliza kuswali. Hiyo ndio alama kujulisha yeye watu wamemaliza kuswali. Akisikia sauti za watu kusoma uradi msikitini, itakuwa haja asikie nyumbani sauti za watu. Hawasomi kwa siti tena watu. Toa sauti ndio maana yake. Mpaka asikia nyumbani, hata nyumba ikiwa hii ya pili. Wakisikia huku ndani nyumba ya pili, basi onyesha sauti ili kuweko juu. Tuseme tena nyumba yeye, tuseme basi maanake yeye akikaa nyumba ambayo katika nyumba za wake zake Mtume sana, ndio akikaa nyumba Maimuna, Sayyidatuna Maimuna bintul Harith, mke wa Mtume sana, yeye alikuwa ni khalati yake, ndugu na mamake Sayyidina Abdullah bin Abdullah bin Abbas. Hata kama yuko nyumba nani ya mmoja katika mke wa Mtume sana, lakini ndio kasikia nyumbani huko, hata kama ilikuwa hapo na hapo, itakuwa asikia nyumba ya pili, inaonyesha sauti ndio imeinuka. Haya, kwa hivyo wakiwa katika hali kama hivyo, ikiwa mjiona mko nje huko, msione kama ndio upandishe masauti tu. Kuna mambo mengine Mungu huhapendi, ndio maana Mtume salama akakataza. Kwa hivyo zile sauti za unyenyekevu. Warawaina, na tumepokea fi kitabi Tirmidhi, katika kitabu cha Imam Tirmidhi rahimahullah, tumepokea nini? Alhadith almutaqaddima, hadithi iliyotangulia, fi babi istihbabi talabihi alwasiya, katika mlango unaopendekeza kutaka kwake mtu wasia. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema. Kuna mtu salimtaka wasia Mtume sama anasafiri, niusie. Qala, Mtume sallam akasema, alaika bitaqwallahi ta'ala, jilazimishe kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu, wa takbiri ala kulli sharafin, na kupiga takbira kila pala palipokuwa pameinuka kwenda juu. Wewe piga takbira, kila ukipita katika safari zako sehemu unapanda juu, basi si lazima mpaka uje mnyama, hata kwenye pikipiki, baskeli, gari, hata pia ndege kiinuka tukianza kupanda tu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, ndege ile inanuka hiyo inaanza kupanda juu. Na pia uko juu pia kwa ndege nyingine inazidi masafa, inaweza kwenda kwenda mara inapanda juu tena zaidi, pia piga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Sio lazima mpaka mtu yuko kwenye mnyama, lakini yote haya tunasahau sisi, shetani anatubabisha. Tumewekewa VTV kwenye ndege, kwenye mabasi kote, ili mradi tu mtu asiingie kwenye nyaradi, walipokuwa mashetani watu wabaya kweli kweli hao. Mpaka kwenye boti kote, kila pahala, kwenye mabasi kote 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 tumewekewa vitu, sisi tushughulike navyo vitu vile, tumsahau Mwenyezi Mungu, kumsabihi, kumdhukuru kwenye safari za mashetani, pahala ambapo unatakiwa wewe rahisi kujibiwa dua, utawekewa Bongo Flava, utawekewa nani hawa, ili mradi utawekewa ngoma za kileo bwana, ngoma ambazo kufanya wewe uchangamke, usilale. Usoma uradi utalala wewe, utasinzia mara moja. Usoma uradi utasinzia kweli eh? Shetani akubali, akupi nafasi. Mbona uko unasoma dua hii? Utakubaliwa dua zako safarini, msafiri. Ngoja kutia usingizi. Kwa hivyo nini tufanye? Tuye mziki bana, mziki halali mtu na hatashughulika na uradi, ndio tufanyiwe hivyo. Kwenye ndege patakiwi ghasia kabisa, lakini umeweka na headphone yako kabisa, usiwe na habari ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Wewe tazama vikatuni, angalia michezo, angalia nyimbo, ngoma ziko ndani ya mitandao kabisa, nafasi umepewa, lakini usimkere mwenzio ukatia nini, unatia headphone zile. Kwa hivyo tujijue kwamba mpango tuliowekewa sio hiyo katika Uislamu. Mtu safarini anatakiwa alete manyaradi bwana, amdhukuru Mwenyezi Mungu sana Yaani tumebebeshwa mpaka wanaofanya walking siku hizi, wanafanya mazoezi, wanatia pia bwana zao masikioni. Yaani wao anakwenda na muziki. Ndio anapata nishati kutembea barabara, anakwenda na muziki. La haula wala quwwata illa billah. Atakuja kukhasirika mwanadamu kwa ajute mbele ya safari. Chukua muda wake anakwenda na muziki njiani, afanya mazoezi tu. Sijui kitu gani anatafuta. Kuna ulama wangapi wamekaa hajafanya mazoezi, hajafanya chochote, wamekaa na umri wao alhamdulillah fi khair wa afya. Mashekhe wangapi wamekaa wamesomesha msikitini, hata kama walikuwa na mapresha na nini, lakini hakuna kuangashana, mpotezea wakati wake tu. Lakini unakwenda kambini, sijui wapi, zoezi gym, ukafanyisha mazoezi na kulipia na kufanyika munkar wanaume na wanawake humo ndani, haramu tu moja kwa moja, na kupoteza wakati. Na kuna wanaume wengine viko mibwege na wake zao wanaenda kufanyishwa mazoezi huko na wanaume kwenye gym huko. Sasa hivi ndio wakati tunakuwa nao, lazima tukubali bwana, ndio mambo yaliokuwa sasa hivi haya. Basi hizi safari hizi hazitaki upumbavu huo, utie microphone. Alafu ndio maana watu wana maajali, watu wana ajali tu. Kwa unafikiri haiwezekani kupata ajali mtu akiwa juu ya mnyama? Anaweza kupata ajali akiwa pumbavu. Sasa anapanda, unasikia anapanda majabalini huko, Mungu akitaka kumteremsha atamteremsha huko, poromoke na mnyama wake, mnyama avunjike vunjike na yeye aumie, afile mbali. Vitu hivi kwa sababu ya nusura yako wewe mwenyewe. Hata kupanda baskeli yote unatakiwa takbira bwana. Some zenye radi zilizopandwa, mtu akipanda vipando, na sikae mtu Muislamu mwenye akili apoteze wakati wake mambo ya kipumbavu bwana. Apoteze wakati wake. Watu umetoka huko unafanya mazoezi, umetoka huko. Hebu fikiri wewe mpaka airport unakwenda kwa miguu. Nini? Utakutengeneza mwili wako. Mwili wako mfuate Mtume tu sasa alivyosema. Fahamana, nahnu qaumun la nakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi watu hatuli mpaka tusikie njaa na tukila hatushibi. Ukifanya hivyo wewe utakuwa mzima na afya yako na siha yako. Kama uamini fanya, anza kwanza leo, jaribu tazama. Bali alipoletwa zawadi Mtume sallam na ule Al-Muqawqis, mfalme ule Malik wa Misri, kaletewa vitu mbalimbali, kaletewa nyama, kaletewa vijakazi, kaletewa ndio vijakazi watumwa, kapewa alichopewa. Daktari tabibu kamkataa, yule tabibu kambabaika huko, anasema namna gani hapa kwenye jamii lazima kupo daktari bwana, kwa nini wakataa? Akamwambia ndio, nahnu qaumun la nakulu hatta najua idha akalna la nashba, sisi watu hatuli mpaka tusikie njaa na tukila hatushibi sisi. Lakini sasa hivi hatuko hapo, sisi ni watu tunakula kila ikiwa tuko tumeshiba tunakula. Maana sisi watu tunakula hatusubiri njaa, ndio maana yake. Sisi ni watu ambao tunakula hatusubiri njaa na tukila tunashiba. Unafahamu eh? Migoga ile hadithi migoga. Sisi watu tunakula hatusubiri njaa. Ile Mtume sema nahnu qaumun la nakulu hatta najua, sisi hatuli mpaka tusikie njaa. Sasa sisi tumegoja. Sisi ni watu tunakula hatusubiri njaa. Tusubiri njaa tena. Unafahamu? Pia na tukila tunashiba. Basi kila mtu anadhibuka na yake. Huyu ana moyo, huyu ana sukari, huyu ana presha, huyu ana kizunguzungu, huyu anatetemeka mwili, huyu sijui vitu vikae akitaka kuhifadhi, maana anasikia akili yangu haipokei. Utapokea kila wakati umeshiba wewe bwana. Umeshiba kweli kweli. Wewe unasikia waliokuwa wamehifadhi vitu hivi, watu walikuwa na njaa, wengine wanaanguka kwa njaa. Unafahamu? Watu wanaanguka kwa njaa, lakini wakisoma na elimu zikikaa katika nyoyo zao. Sisi kila wakati tumeshiba, kila wakati tunakula vitu vizuri vizuri. Tutapata wapi elimu bwana? Elimu hatuwezi kupata sisi, ndio maana tunapata tabu. Elimu lazima watu wapate tabu bwana, kae na njaa. Watu wakianguka bwana kwa kutafuta elimu, hawapati kula nzuri. Unasikia hao maswahaba Ahlu Sufa ndio wakatoka wanazuoni kina Abu Huraira ndio raisuhum, yeye ndio bwana kama miaka mitatu tu na Mtume sallam, kahifadhi hadithi tele katika Al-Mukthirun. Abu Huraira miaka mitatu tu kakaa na Mtume sallam. Ndio hayo miaka michache michache waliosafiri kina Al-Habib Ahmad kwenda Hadramaut, miaka michache tu kaja hapa mtu alim ucha Mungu bwana, ucha Mungu na kubali matokeo ya hali ya mazingira ya chakula. Watu wakianguka, watu wa Hadramaut Tarimu wakisoma wakianguka, Riadha Lamu wakati wa Habib Saleh watu wanaanguka kwa sababu ya kula, hapati kula barabara. Lakini watu walipotoka wametoka wanazuoni, watu wametoka na ucha Mungu.
Hapa hapa wengine wamekuja kutoka mabara, watu wamesoma, kula yake mtu anaipata kwa shida shida, akawa watu wanazuoni, watu wamesoma. Wewe usimuone tu mtu kama mwanachuoni kwa labda kapata tu mara moja kawa shekhe, sasa hivi kasumbuka kweli kweli. Sasa hivi safara hii, sasa hivi tumegeuziwa, tusikie raha kwenye safari sisi na nyimbo, na kitu kinakuliwaza. Wanawaina na tumepokea, tumalize mlango fi kitabu Ibn Sunni, katika kitabu cha Imamu Ibn Sunni rahimahullah, an Anas, kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, idha ala sharafan, akipanda sehemu iliyokuwa imeinuka iko juu, min al-ardi, katika ardhi, qala allahumma laka sharafu ala kulli sharafin wa lakal hamdu ala kulli hal. Idha ala sharafan, akipanda sehemu iliyokuwa imeinuka ya juu, min al-ardi, katika ardhi, qala, usema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, laka sharafu, sharafu utukufu ni wako, ala kulli sharaf, jua kila kitu kwa kitukufu, basi na wewe utukufu ni wako. Walakal hamdu, na himdi ni zako, ala kulli hal, kwa kila hali, himdi shukrani zako. Tayib, hapo ndio mwisho wa mlango huu wa tuliokuwa nao. Mbele yetu kuna mlango mfupi, wala haijati hadithi isipokuwa hadithi imetangulia nyuma. Anasema babu nahi anil mubalaghati fi rafi sauti bitakbiri wa nahwihi. Mlango huu unakataza kwenda mno kuinua sauti na kupiga takbira na mfano wake, kama taleta tahlili kusema la ilaha illallah au tasbih kusema subhanallah, lakini akawa ameinua sauti ya juu, imekatazwa mtu asifanye hivyo. Fi ndani ya mlango huu hadithu Abi Musa fi babi almutaqaddim, hadithi ile iliyotajwa Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, hadithi hapa basi na hapa hadithi ni pahala pake, lakini hakuiandika kwa kwamba kwa sheria ushaiona, basi hana haja kuirudia tena. Alafu akasema babu istihbabi alhudai lisur'ati fi sayri wa tanshiti nufusi wa tarwihiha wa tashili sayri alaiha. Mlango huu unapendekeza alhuda. Alhuda kama kujitumbuiza, kujitumbuiza nyimbo nyimbo hivi naimba hivi na safari. Ndio maana sawa kaona bora ati nyimbo zao tena Bongo Flava, sijui tena nani kina Kacha, sijui ngoma gani, ili mradi kumfanya mtu asilale. Bisura, ili mpate mwendo kwenda haraka fiseri. Hii wanyama zamani wanafanya hivyo, ili mnyama apate kwenda mbio. Watanshiti nufusi, na kuzitia nafsi zichangamke. Watarwihiha, na kama kuzitia raha nafsi. Watashili sairi alaiha, watashili sairi alaiha, na kufanya wepesi usahali wa safari juu ya hizo nafsi. Fihi, ndani ya mlango huu basi ahadithu kathiratun mashhura, kuna hadithi nyingi zilikuwa mashuhuri, lakini hakutaja tamu haina haja. Wewe ukienda unamtumbuiza kile kisa cha yule Abdullah bin Mubarak na yule mwanamke yule, alikuwa akihifadhi Qur'ani, kisa kirefu. Alipofika pahala aka sasa kaanza kumtia kishindo yule mnyama, kampakia yule mwanamke anakwenda naye, kapanda. Mwanamke yule alikuwa wewe ukimsemesha yeye anakujibu kwa Qur'ani. Anza kumtolea mwanzo salamu alaykum, yule akamwambia salamun qawlan min rabbir rahim. Ndio akamwambia min aina ila aina, akamwambia subhana alladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, mpaka mwisho wa aya. Mradi maneno mengi tu akimsemesha anamjibu kwa Qur'ani. Mwambia akafahamu, na kila akitolewa salamu akijibizwa kwa aya, na yeye bwana akili yake ilikuwa inafanya kazi kweli kweli. Abdullah bin Mubarak imetajwa juzi kwenye tafsiri ya Habib Ahmad Badawi habari zake, unafahamu kila akitajiwa au kataja kule, kataja kisa kule msikiti wa Sharif Abudu na kisha aka mengi kasema sema naye, akamuuliza wewe, anaenda naenda msafari, alaki zaujin, alaki zaujin, una mke una mume wewe? Sasa yule mke naye akawa na maajabu ya Qur'an, akamwambia wala takfu ma, akamwambia nafikiri kajabu zake ima akamjibu hivi wala takfu ma laysa laka bihi au wala tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Kamuuliza mengi tu, alafu akamwambia mwisho Una watoto wewe? Akamwambia wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Nafikiri kamjibu kwa aya nyingine, kisha akamwambia watoto wako wangapi, sijui na majina, akaambia wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Na kila kijibu alafu ndiye anasema nikafahamu kwamba huwa na mtoto anaitwa Ibrahim. Alafu wakallama Allahu Musa taklima, akajua akasema nikafahamu kwamba na mtoto anaitwa Musa. Alafu akasema nyingine sijui ya Yahya khudhil kitaba bikuwa, nikafahamu kwamba mtoto anaitwa Yahya. Mpaka akafika naye Baitul Maqdis. Basi nilimwambia mwanzo subhanalladhi asra bi abdihi laila min al-masjidil haram, mpaka mwisho wa ile aya. Alipofika kule akamkuta na akawakuta wale watoto wake. Anasema maona watoto wanang'ara kama miezi. Mwezi kwa moja tu. Lakini ndio wasema kama miezi, kila moja kama ni mwezi. Watoto wazuri watoto wake. Basi akafika naye ili mradi njiani katika safari yake akatia kishindo. Akatia kishindo kwa safari kutia ni mambo ya hudai ndio kusudia. Mnyama ule kutia maki kama kutaka kutia bobishi vile. Si yuko na mwanamke bwana, anza kutaka kutia mabobishi yake, akamwambia sikiliza. Akamwambia kuhusu mambo kusoma Qur'ani. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Badala kuimba soma ma tayassara min al-Qur'an. Jamaa akasema la haula, huyu mwanamke huyu. Akashuka taratibu, sio anasoma Qur'ani ili mradi kama kila akimsemesha anamjibu kwa aya. Mwanamke huyu basi kufika kule, kafika salama Baitul Maqdis, akashuka pale, akakutana na watoto wake, akawaambia wale watoto vipi, pakaandaliwa chakula sasa. Mfika watu wakula ili wale. Basi mtule chakula, yule bwana akasema sikilizeni nyinyi watoto, mimi sasa sili mpaka mniambie sasa habari za huyu mama. Vipi huyu mama hali yake? Akamwambia huyu mama yetu sisi mundu 40 sana, tokea miaka 40 nyuma, hasemi isipokuwa anasema kwa aya tu za Qur'an. Basi wewe msemeshe, lakini hata kujibu kwa aya za Qur'an na utafahamu kama ulivyofahamu Sayyid Abdullah bin Mubarak na watoto wake kana mfahamu mwenyewe mama yao, na inaonyesha watoto na wao kama mahufadhi, itakuwaje wamfahamu? Lazima nao Qur'an wanajua. Kwa hivyo kuonesha kwamba wanawake wanaweza wakawa ni watu wakubwa lao watajipinda, na Mwenyezi Mungu atafuta sababu tu. Mwenyezi Mungu atafuta sababu tu. Jitihada mtu akionyesha ndogo tu Mungu anamuinua, na zaidi moyo ukawa uko safi. Hawa wote wapata daraja daraja wakawa watukufu, nyoyo zao bwana ziko safi, sio zetu sisi. Sisi kila mmoja na uchafu ndani ya moyo wake hausemeki. Unaweza kuona mtu hivi msafi maridadi, uso wake ana bashasha, moyo mchafu. Ndio matatizo tuliokuwa nayo sisi. Basi Mwenyezi Mungu atusafishe nyoyo zetu ziwe safi, kisha tupambe kwa sifa za watu kama hawa watu wema hawa tunaowazungumza hao, nasikia habari zao imekuwa kama ndoto, watu kama hawa kupatikana. Mwenyezi Mungu atusafishe nyoyo zetu, atupe nguvu ya kufanya ibada, atupe nguvu ya kusoma ilmu na kufahamu, kufanya amali, na sisi tuwe mfano kwa watu wakuja nyuma yetu waone tumewacha watu na wao kidogo walikuwa na mwelekeo. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.